Anaongea tu, hata akimpata mkota makopo yule pale anaolewa.
Kweli?
Sababu anatamani sana ndoa.
Kweli?
Mimi namfahamu nje ndani.
Kwa anaona wivu, kwa nini unaolewa?
Eh, ana wivu sana.
Mtazamaji, unaweza ukaacha maoni yako hapa. Huyu ni dada yake na Ana ambaye amesema kwamba dada yake hana akili, watu weupe ni hawana akili. Kwa mtarajiwa ambaye ni bodaboda, wa kwamba wewe hutaki kumsamehe mama.
Uamuzi wa nini? Huo uamuzi ni wa babangu.
Wa baba.
Hata before nikwambia. Yaani nitasubiri hadi babangu akimsamehe. Babangu akimsamehe ndo na mimi naweza nikamsamehe.
Na Ana anasema yeye kama usipomsamehe mama na yeye kwenye send off yako haji.
Asije.
Na wewe hutaki aje?
Mimi sio kwamba simpendi dada yangu, mdogo wangu, sio kwamba simpendi. Nampenda sana tu. Na mimi hata siwezi eti nikamwongelea maneno mabaya hapa, nikamwongelea mambo mabaya kama yeye anavyoniongelea kwa watu. Kwamba mimi hapa kwa sababu mweupe, yani kwanza ananitenga kwa sababu ya rangi yangu.
Anakunyanyapaa.
Ananyanyapaa kwa sababu ya rangi yangu. Sijui ni wivu kwa sababu yeye hajapewa rangi. Ndio mwenyewe sielewi hapo.
Lakini amesema yeye weupe unauzwa, yeye akiamua hata dakika 2 tu anakuwa mweupe.
Ndio alivyosema.
Kasema yeye kwamba unalingia rangi nyeupe, yeye mwenyewe dakika 2 tu anakuwa mweupe.
Acha nicheke mie niongeze siku za kuishi.
Kwani wewe mliwahi gombana?
Mimi sijawahi kugombana naye. Ila yeye mara nyingi anataka kugombana na mimi. Mimi namchukulia tu kawaida kwa sababu Hana akili yeye.
Unamchukulia kawaida. Hana akili. Wewe una akili kwa sababu hata umemkataa mama, wewe si ndio una akili?
Ndio mimi na akili kwa sababu mama yangu alinitelekeza.
Sasa hizi unamkataa na kuomba msamaha hutaki.
Ndio namkataa kwa sababu alishawahi kunitelekeza.
Ulikuwepo wakati anakutelekeza?
Sikuwepo. Lakini babangu si ndo kaniambia.
Umejuaje kama babako ni mkweli?
Mimi najua.
Kwa nini hutaki kumpa nafasi mamako? Kwa sababu Ana anaongea vitu vyenye pointi. Anasema yeye, wewe ugomvi wa baba na mama usikuhusu, kwa hiyo wewe fanya mambo yako.
Mimi ugomvi wa baba na mama unanihusu? Kwanza yeye anaongea hivyo kwa sababu yeye mwenyewe na baba hawapatani.
Hawapatani.
Hawapatani kabisa na baba.
Haya ni mengine tena. Wewe unahisi kwa nini hawapatani?
Yaani kwa ajili ya tabia zake tu alizonazo.
Zipi?
Kwanza hajatulia. Yaani ndio maana hata akiwa na mwanaume siku hiyo hiyo wanaachana. Hawezi kuishi na mwanaume kabisa.
Hawezi kuishi.
Hawezi. Kwa sababu hajatulia, ni mapepe sana.
Okay, sawa. Tuachane na masuala hayo ya Ana na wewe. Sasa tunataka turudi. Send off yako ndo imekaribia, siku zimeisha kabisa. Swala linabaki pale pale. Mama anasema kwamba msamehe, wewe utabaki kuwa mwanae na yeye haitobadilika kamwe, yeye kuwa mama yako. Anaomba msamaha.
Yaani kaka, yaani mimi msimamo wangu ni ule ule, siwezi kubadilisha. Siwezi kumsamehe mama hadi baba atakapotoa msamaha. Yaani ndio hicho tu.
Yaani mpaka baba.
Ndio.
Sasa baba amefunga kabisa milango ya sisi kumpata, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujabahatika kuongea naye, wala mama hajabahatika kuongea naye, kwamba anasema hata akitumia namba ngeni babako akishamjua tu ni yeye anamblock.
Hilo mimi nilikuwa sijui.
Sasa ndo hicho sasa, kwa sababu baba amefunga njia ya yeye kumpata. Kwa hiyo basi wewe jitahidi, angalia, msamee wewe msamee tu mama, utajua wewe unafanyaje. Pokea zawadi yako, maisha yenu yaendelee.
Siwezi kaka.
Hauwezi.
Ndio nishaamua hivyo.
Ndio ushaamua. I say. Kwa hiyo hapo ndo unatarajia sasa uvalishwe hivi, utavalishwa pete ya ndoa, pete ya uchumba?
Ni pete ya uchumba kwa sababu Ndio face.
Pete ya uchumba. Ndo send off.
Ndio.
Hivi kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na ubwabwa?
Sasa unakosekanaje ubwabwa?
Kweli tutakula.
Kama kawaida.
Lakini sasa kwenye hiyo sherehe tayari utawakosa watu wawili. Utamkosa mama, utamkosa na Ana. Huoni kama tayari unawatenganisha watu?
Mama hata asipokuja atajua mwenyewe bana.
Atakuja.
Simuhitaji. Yaani nishakwambia mimi hapa sihesabii kama nina mama. Bora hata mamangu wa kambo kidogo, at least kidogo.
Kidogo.
Ndio.
Kwa nini kidogo?
Bora yule pale hata kama nimeishi naye, ingawa alikuwa ananichukulia kama mtoto wake.
Kweli? Kwa alikuwa anakutenga.
Yaani hanipendi kama anapompenda mwanae. Kwa hiyo alikuwa ananitenga.
Kweli? Alikuwa anakutenga.
Ingawa nimeishi naye kanilea hivyo hivyo. Kwani at least yule pale kidogo mimi hapa namheshimu. Lakini huyo mamangu mzazi mimi kwa kweli simheshimu kabisa.
Hivi hapa sasa itabidi tutenge story siku, tupige story vizuri kwamba utuambie, manake tena unasema kwa mama wa kambo kidogo. Yaani inaonekana una siri nzito sana ambayo mpaka umefikia umri huu. Eti inaonekana kuna magumu mengi ambayo umeyapitia.
Amna, si unajua yule pale ni hajanizaa. Ndio maana nasema uchungu wa mwana anayojua ni mzazi.
Amekutesa?
Kwa hiyo yule pale mimi hajanizaa. Ndio maana yeye anampenda sana mwanae kuliko mimi.
Kwa anampenda mwanae. Inaonekana alikuwa anakunyanyasa
Kidogo yani anichukulia kama mtoto wake kama
kidogo. Yaani wewe ka black and white alikuwa anakunyanyasa, alikuwa anakuchukulia kama mwanae.
mimi. Jamani mimi sinaona tu vitendo.
Unaona vitendo.
Yeye anajifanya kama ananichukulia kama mtoto wake, lakini mimi vitendo. Matendo yake yeye. Naona kabisa ananichukulia kama mtu mwingine tu baki.
Kweli. Basi pole kwa ulioyapitia hata kama hutaki kusema.
Yaani utakuta muda mwingine labda anamletea mwanae zawadi, mimi haniletei. Ndio maana mimi babangu ananipenda.
Baba yako anakupenda. Akaona kwa sababu huna mama.
Babangu mimi hajanitenga, ndio maana mimi mwenyewe nampenda pia.
Aha. Sasa ikija kutokea mmegombana na mme wako mtarajiwa, tayari una mtoto mmoja, na wewe utakimbia kama alivyokimbia mama yako?
Yaani ukiachana na kukimbia. Kukimbia ndio naweza nikakimbia, lakini mimi siwezi kumwacha mwanangu.
Utakimbia na mtoto?
Lazima nitaondoka na mwanangu. Sababu leba nimeenda mimi, uchungu nimeupata mimi.
Unajua maisha unakoenda.
Lakini pia mimi naamini siwezi kugombana na mume wangu.
Kweli
Hata tukigombana najua ugomvi kwenye ndoa upo kama kawaida. Kugombana na mume wangu ni kawaida tu. Kwa hiyo tutakuwa tunasameheana.
mtakuwa mnasameheana mkigombana.
Siwezi Ndio.
Inaonekana mtulivu, umetulia.
Ndio, kwani si
Lakini sasa kwa nini sasa hautaki kutoa msamaha kwa mama yako?
Ah,
Eti
ndio hivyo, ndio msimamo wangu. Mimi siwezi kumsamehe.
ndio msimamo wako. Lakini huo sio msimamo wako, si msimamo wa babako.
Msimamo wangu mimi na babangu.
Unasimamia anachosema baba.
Ndio.
Mtazamaji, huyu ni Ashura ambaye amekataa zawadi ya gari kutoka kwa mama yake mzazi kwa kigezo cha kwamba alitupwa akiwa na miezi 4. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, yani namaanisha kama hii interview ndo unaiona kwa mara ya kwanza, tafuta interview zingine zilizopita ili uweze kujua nini ambacho kinazungumzwa hapa. Na sisi tupo hapa kwa sababu nyinyi watazamaji ndio mmekuwa mkitutuma mkisema tuje kujaribu kuipatanisha hii familia. Kwa hiyo tumeweka hapa sio kwa nia ya kudhalilisha familia, lakini kwa nia ya kutaka kuweka mambo yaende yakae sawa. Kwa hiyo tupo katika hali ya kujaribu kupatanisha. Wewe siku baba anamsamehe mama, yani tunachukulia labda leo, kesho baba akasema nimemsamehe mke wangu, nimemsamehe mama yako, wewe utajisikiaje?
Yaani baba akiamua jambo, mimi sina budi kumpinga.
Yani sawa, hautapinga, lakini wewe utakuwa na furaha, utakuwa kawaida, utakuwaje?
Kwa yaani unasikia kaka? Yaani mimi babangu akipata furaha, na mimi napata furaha pia.
Baba akifurahi unafurahi,
Yaani akifurahi na mimi nafurahi.
akinuna na wewe unanuna.
Kwa kweli mimi sipendi babangu apate shida kwa kweli. Unajua kanilea, kahangaika sana kunilea tangu nilikuwa mdogo, miezi 4. Kahangaika sana kwa kweli. Ndio maana mimi namheshimu kuliko mtu mwingine yoyote yule. Yaani wa kwanza Mungu, wa pili ni babangu.
Babako ndio kila kitu kwa hapa duniani. Mpenzi wako au mme wako mtarajiwa unampenda?
Ndio nampenda.
Swali
Nimeamua kuolewa.
langu ni je, baba angeamua Huyo mpenzi ambaye umempeleka, mchumba ambaye umempeleka, angemkataa, angesema Ashura, sitaki uolewe na huyu mchumba uliyeniletea, ungekubali?
Hapana, mimi nisingekubali kwa sababu kanipenda yeye. Kwa sababu mume wangu kama kanipenda mimi, mwingine ni nani mpaka apinge? Alafu mapenzi ni ya watu wawili. Watatu ni kudanganyana.
Sawa. Umeongea vizuri sana kwamba ingekuwa ni uhuru wako na wewe, lakini huoni kama baba anaingilia uhuru wako wewe wa kumkataa mama?
Ndio mimi naingilia hapo kwa sababu yaani babangu kagombana na mamangu. Mimi si ndo sababu au?
Yaani nasema kwamba hauoni kama baba yako anaingilia uhuru wewe wa kuwa na mama, kwamba wewe una maamuzi yako ambapo ungeamua kwamba namsamehe mama hata kama baba amekataa, lakini huoni kwamba anakuingiza kwenye ugomvi ambao haukuhusu?
Huo ugomvi unanihusu.
Mimi naona kabisa kama umeingilia ugomvi usiokuhusu, yani umevamia mechi isiyokuhusu.
Mimi inanihusu kwa sababu mamangu mwenyewe mimi hajanilea. Yaani bora hata angekuwa amenilea, labda akagombana labda ukubwani, najua tabia za mamangu. Hapo ndo ningeweza kumsamehe. Kwa sababu mamangu mwenyewe nimekuja tu kumjua hivi ukubwani nikiwa mkubwa hivi. Kwani
Na siku ile unapewa ile surprise ya gari ndio ilikuwa mara ya kwanza.
ndio.
Lakini sawa, umeshaambiwa ni mamako mzazi kakwambia, kwa nini usimpe nafasi mkakaa? Kama siku ile ungetoa nafasi ya kumsikiliza mama, kwamba umsikilize ana nini anataka kuongea,
Kwanza mtu mwenyewe alifanya tu makusudi. Kwa sababu toka muda mrefu alikuwa tayari kashakuja huku, kutoka huko nje za nje. Akawa anatuma watu waje wamwombee msamaha. Ndipo mimi nikawa nakataa. Ndio maana siku ile alitumia ile njia, akamwambia nyie msimwambie kama yeye ndo kanigea mimi ile zawadi ili mimi nije pale. Ila mimi ningejua kama ni yeye, mimi nisingekuja.
usingekuja.
Nisingekuja ndio.
Ndo kwamba yani ninachosema, kwa nini usimpe hata nusu saa ukamsikiliza, upime pointi ambazo unapewa na baba na pointi ambazo unapewa na mama, wewe ili usimame katikati kama refari ujaji. Sasa nani yupo sahihi, aidha mama au baba? Kwa sababu wewe mke mwenzie na mama yako, kwa sababu baba nadhani kuna vitu vingine alikuficha, lakini mama ataweka kila kitu, kwa sababu wewe ni mwanamke, ni mtoto wa kike, atakwambia kila kitu, na pengine kuna ujumbe mzito atakayokupa ambao utakusaidia wewe kwenye ndoa yako.
Yaani siku ile kwanza ilitokea ghafla. Yaani hata kama ungekuwa wewe hapo, unaona kabisa. Yaani ilikuwa ni ghafla siku ile.
Ilikuwa ni ghafla.
Ilikuwa ni ghafla, afu mwenyewe nikajua kwamba nilikuwa najua kabisa kwamba mamangu alinitelekeza na tabia zake mbaya mbaya nikawa nimezisikia. Sasa ndio siku ile ikatokea tu ghafla, mkaniambia kwamba kuna zawadi, nikaja. Kwanza sikujua kama itakuwa ni gari, nilijua labda itakuwa tu labda machungwa au maembe au kitu chochote kidogo kidogo.
Kwa ukaona gari
Ndio siku ile nikaona gari. Sasa nikashangaa ndo ametokea. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise.
ilikuwa surprise.
Ndio maana sikupata muda wa kuzungumza naye, ila nitajaribu huko mbeleni.
Kwa nini isiwe leo?
Nitajaribu kumsikiliza.
Kwa nini isiwe leo? Leo hutaki,
Leo muda umeenda, siku nyingine nitajaribu kumsikiliza anasemaje.
muda umeenda.
Sio kwamba namsamehe, nitajaribu kumsikiliza kwanza anasemaje yeye. Ajieleze kwanza yeye.
Ili uone.
Nione je hizo pointi zina nani leo? Match.
Sasa send off ni zimebaki siku 5 sijui. Kwa hiyo nywele utatuvalia wigi, nywele utatengeneza hizi.
Hayo ni surprise, siwezi kuambia.
Surprise.
Mtaona wenyewe siku hiyo hiyo.
Hivi hizo nywele shilingi ngapi? Hizo nywele shilingi ngapi?
Hizi nywele hizi nilizosuka. Ah jamani. Hizi mbona nywele za kawaida tu.
Shilingi ngapi?
Hizi nywele. Hizi ni 1500.
Bukujelo. Mtoto hana gharama. Mtoto mweupe lakini ana gharama nafuu.
Hivi kwa nini watu weusi wanakuwaga na manywele ya gharama marefu?
Kwa sababu si wanajijua walivyo, ndio maana wanajaribu kujitengeneza.
Ah, wapoje?
Kujiweka bandia, mama, kucha ya bandia, manywele ya bandia.
Wapoje? Kweli.
Anahisi labda atakuwa mzuri ili apendwe.
Kweli. Apende na bodaboda. Apende na bodaboda.
Na mtu anatamani kupendwa na mtu yoyote lakini hapati hiyo nafasi.
Ila amesema yeye bodaboda hawezi, yani bado ni aslan hawezi kutembea na bodaboda.
Nani?
Yeye huyo.
Nani sasa?
Huyo nani tunachamba umbea. Tunachamba umbea? Au wewe upendi kuchamba umbea?
Jamani mimi mwenzenu umbea sipendi. Mimi
Sasa mimi ndo nakuchambisha umbea.
yaani mimi sina mambo ya Uswahili kwa kweli. Kwa mimi siwezi nikamsema mtu.
Tuchambe umbea kidogo. Wanavaa manywele yanakuwa marefu, manywele ya 200,000.
Ndio hivyo anataka kuonekana mzuri.
Ila wewe umetumia gharama kwenye ngozi.
Sijatumia gharama yoyote.
Unatumia mafuta ya 200,000 kubadilisha rangi.
Mimi sijaweka kucha, sijaweka kope, nywele zangu ziko natural kabisa yani.
Sasa si unatumia gharama kubwa kwenye ngozi?
Hapana, mimi sijatumia gharama yoyote.
Kweli, ngozi yako.
Hii ni ngozi yangu. Mimi hapa rangi yangu nimechukua kwa shangazi zangu. Shangazi zangu mimi ni weupe. Lakini hata babangu pia si ana rangi rangi, kwa mimi nimechukua kwa babangu.
Mbona tumeambiwa baba ni mweusi?
Sio mweusi sana, yaani ana rangi kidogo, sio kama yeye.
Kweli. Sio kama yeye. Mtazamaji, huyu ni Ashura ambaye siku yake imekaribia, lakini kubwa ambalo linatuweka hapa ni kwamba amekataa zawadi ya gari Alphard new model ambayo mpaka saizi ipo yadi, na yadi wanatusumbua sana, wanasema kwamba ile gari itoke kule, lakini binti amekula ngumu. Mama amesema ameshailipia gari ibaki kwa mwenyewe, lakini binti anasema yeye hataki hiyo zawadi, ila dada yake amesema yeye yupo tayari hiyo gari aichukue. Kwa hiyo wewe ana akichukua ile gari akikwambia upande utapanda? Akiichukua gari ilikuwa ya kwako, alafu yeye kaamua kuichukua sasa, akikwambia upande utapanda?
Hapana, siwezi.
Hauwezi. Kwa nini?
Kwa sababu kwanza mimi sidhani kama atapewa hilo gari.
Hawezi.
Hawezi, alikuwa anaongea tu. Anatamaa sana, anatamani vitu vikubwa.
Anatamani vitu vikubwa, uwezo mdogo. Alafu inaonekana ana mjanja kuliko wewe, kwa sababu ana anajua kuendesha gari, wewe hujui kuendesha gari.
Hajui.
Alisema anajua.
Kawadanganya hajui.
Alisema hata saizi twende nenda kuitoa hiyo gari.
Anadanganya, hajui hata kuendesha baiskeli.
Kweli? Kumbe ana mtapeli. Mtazamaji, ana alitupiga za kichwa, ni mtapeli. Ana hajui kuendesha gari. Mdogo wake hapa, dada yake hapa ndo anaosema.
Basi alikuwa anadanganya. Ndio maana nimekwambia yule pale ana kimdomo sana.
Ana kimdomo.
Yaani anaweza kaongea maneno 10 la kweli ikawa ni moja tu.
Ikawa moja tu. Ila kweli, ila yani rangi tu ndo mmetofautiana, ila mnafanana kwa sababu wote mna ndevu.
Sijui.
Wote mna ndevu, ndevu za ukoo.
Mimi nimelezi kwa shangazi zangu.
Kweli. Kidogo huwa unanyoa hizo ndevu, huwa unanyoa?
Hapana, siwezi.
Huwezi kunyoa. Mtazamaji, huyu ni Ashura ambaye send off imekaribia, lakini kama nilivyokutaarifu mwanzo kwamba send off yake ndio hivyo imekaribia, lakini kuna kidogo mambo ya familia yamekuwa na sintofahamu. Familia mama yake amemletea zawadi ya gari Alphard, lakini binti kaikataa. Kwa hiyo nitazidi kukusisitizia kama nilivyokuambia mwanzo, kama haujui kisa hiki kilikotoka huwezi kuwa unaelewa kinachozungumzwa hapa. Cha msingi pita chini, angalia video zilizopita, utaelewa nini kinachozungumza na utarudi kucomment ili ujue kama binti huyu yupo sahihi au hayupo sahihi kutokana na haya ambayo yanaendelea. Hivi siku ile mamako anakupigia magoti, wewe ulijisikiaje?
Yaani mimi hapa yaani sijui nisemaje. Mimi nilijisikia kawaida tu.
Ulijisikia kawaida?
Yaani nilijisikia kawaida tu, sikujisikia vibaya wala sikujisikia vizuri.
Hivi hauumii mtu na umri kama ule ametoka alikotoka, katoa milioni 38 kwa ajili ya kununua gari, alafu wewe hutaki kuipokea, anakupigia magoti, hautaki. Hivi hauumii?
Ndio maana nikwambia mimi najisikia tu kawaida, sijisikii vizuri sana, pia sijisikii vibaya sana, yaani niko katikati.
Kupitia tukio lenu ambalo limetokea, wewe ni kitu gani ambacho unajifunza? Kwa sababu mwisho wa siku lazima kuna kitu ukipate, upate funzo. Funzo gani ambalo wewe unalipata kupitia hili tukio ambalo linatokea?
Funzo ambayo naipata mimi, yani mimi nimejifunza hata kama mtu ukiishi maisha magumu unatakiwa uvumilie. Yaani usiwe kama huyo mama, huyo shetani huyo ambaye
Usimuite shetani mama.
hayo ni shetani tu ambaye kaondoka, kamwacha mwanae akiwa na miezi 4. Yeye kaondoka zake. Afu hata hajali chochote. Eti kaja kurudi sasa hivi. Tayari nishakuwa mtu mzima kama hivi. Eti ndo anarudi sasa hivi. Kwa hiyo
Lakini kikubwa ambacho kitabaki, yule ni mzazi wako. Maneno ambayo unasema ni makali sana, ndo hayo ambayo yanasababisha Ana akuone kwamba uwazalilishe watu weupe, kwamba anasema watu weupe hamna akili. Usiwazalilishe watu weupe, hebu kuwa balozi mzuri wa watu weupe, kwa sababu Ana atatukanwa, ametukanwa na watu weupe kwamba kwa nini anawaponda weupe, lakini kwa sababu yako wewe. Kwa wewe ni balozi mbaya wa watu weupe. Yeye ameshachukulia watu weupe wote hamna akili.
Ndo alivyosema.
Yeye amesema watu weupe hamna akili kama wewe, akasema kama mna akili tukuone wewe unamuita mamako shetani.
Yeye kwa sababu hajapitia machungu ndio maana anaongea hivyo.
Kwa sababu hajapitia. Wewe sasa hapo sasa vaa viatu vya Ana. Kwa mfano wewe unahisi Ana angekuwa amepitia kwenye tukio hili, yeye ndo kapitia kwenye tukio hili, wewe unahisi angefanyaje?
Tena yule alivyo na roho mbaya. Yaani nadhani kabisa, nahisi kabisa angemuua kabisa huyo mama.
Angemuua kabisa.
Angemuua. At mimi hapa kidogo nina moyo.
Ah, una moyo.
Siwezi kumfanyia chochote. Yaani nina roho ya ubinadamu kidogo.
Kwa kumbe yule ni mnafiki tu kwamba angemuua hata kumuua.
Yaani angemuua kabisa, na roho mbaya yule mtoto jamani. Yaani sijapata kuona.
Mtazamaji, wewe unaweza ukawa ni jaji wa kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Kameramani, usizani kwamba mimi sichoki, nimechoka sana. Kwa hiyo ukiendelea kusema niendelee kufanya unakuwa unaniumiza. Labda cha mwisho mwisho, unamwambia nini mama yako akiwa anakusikia saizi?
Mimi hapa mimi namwambia tu aache kunifuatilia.
Aache kukufuatilia.
Yaani aache kabisa kunifuatilia, aachane na maisha yangu. Kwa sababu mimi sijai kuhesabia kama nina mama kwenye maisha yangu.
Sina cha kuongeza zaidi ya hapo, ni kuage.